Mengi ya kidini sisi huyafanya ni kiculture. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha kwanza tuligundua kwamba sisi twaweza kufunga kila Jumatatu na kila haya. Mashallah, mashallah, alhamdulillah. Kuna watu kabla Ramadhani hakuna swala nzito kwa wao kama alfajiri. Kweli urongo? Kweli urongo? Lakini kuna watu huinuka kabla ya swala alfajiri labda kwa nusu saa au kwa saa, akapiga daku na akaisubiri. Kumbe twaweza kuinuka alfajiri au hatuwezi? Twaweza hatuwezi? Ilikuwa hatujaamua tu. Mbona Ramadhani tumeweza? Kwani usingizi wa Ramadhani na malanti ni tofauti? Wa Ramadhani ufunga jito moja, malanti ukafunga mawili. Ni ule ule, lakini kisaikolojia tu tumejenga kwamba Ramadhani twaweza, malanti tabu, wallahi, inuka we lala utakavyolala, dako alikupiti nena mimi hula dako. Weka chakula kama ndio sababu ya kuinuka alfajiri, we ni chakula, weka chakula upate inuka alfajiri. Kadhalika alhamdulillah, kuna watu hawajui kuswali sunna ila ndani ya Ramadhani, na watu hawaswali sunna kabisa malanti, lakini Ramadhani hakosi tarawehe. Wako watu hao hakuna, wako watu hao hakuna. Kumbe twaweza kuswali sunna, tendekeza tu malanti. Kwa nini iwe Ramadhani tutaweza kuswali tarawehe? Sawa ni 8, sawa ni 20. Kwa nini malanti tusiweze kuziswali hizi sunna? Kwa nini huwezi kuswali tahajjud wewe? Kwa nini huwezi kuswali qiyamul layl? Kwa nini huwezi kuswali witri wewe katika malantana? Kwa nini Ramadhani ukaweza? Kile kinachokushawishi Ramadhani kiweke kikushawishi siku ambayo si Ramadhani. Kadhalika kuna watu hawawezi kusoma Qur'ani malanti, hawana time na Qur'ani. Usisikie hana time. Kwa nini Ramadhani ukaipata? Sasa hizi mimi wanko kazini, zile usokuwa kazini ni zipi? Lazima una time huko kazini, lakini tu wewe umejenga kwamba Ramadhani bila Qur'ani si Ramadhani. Umejenga Ramadhani bila Qur'ani. Sasa jenga nadharia hini, jenga saikolojia, Muislamu bila Qur'ani si Muislamu. Hutokosa kusoma Qur'ani. Wajua ulipojenga katika saikolojia yako Ramadhani bila ya Qur'ani si Ramadhani, waona kama ukifunga hukusoma Qur'ani wewe bado huja. Na wakati unapojenga katika nadharia yako kama wewe ni Muislamu, Muislamu bila kusoma Qur'ani bado Uislamu wake haujatimia, utakuwa wewe lazima every day wasema mimi ni Muislamu, mbona sijasoma Qur'ani? Qur'ani tumeteremshiwa sisi, why nisisome? Kwa hiyo Muislamu bila Qur'ani haiwezekani. Kama wewe unaposema pale kwenda kazini bila ya kunwa asubuhi, kwenda kazini bila ya kunwa chai, mimi kinyume, ukininywisha chai sendi kazini, huwa mgonjwa. Angalia nina nadharia mimi kwamba wewe bila chai hufanyi kazi, mimi kwa chai ndio sifanyi kazi. Yaani kuna watu kama wewe huwezi bila chai, kuna mtu na yeye hakuna kitu ambacho hakiwezi kama kunwa. Au amini hilo? Kuna watu hakuna kitu ambacho yeye chamshinda kama kunwa chai. Yaani wewe ukitaka kumweza mwambie bwana tafadhali leo nataka unwe. Na kuna mwingine ukitaka kumweza mwambie hakuna ruhusa ya kunwa. Wote huyu ni saikolojia au saikolojia, kwa sababu hakuna alozaliwa hunwa. Sisi sote tumezaliwa tukinwa maziwa ya mama. Lakini wewe mbio waweza kunena mimi bila maziwa mama siendi kazini. Na umeliata, kwa nini usishindwe chai? Kwa hiyo twaweza kuswali si tarawehe, lakini hizi swala za sunna twaweza kuziswali. Kadhalika alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Angalia wanawake wetu, tafikiri maswahaba ya akhi. Kweli urongo? Ramadhani huvaa vizuri mpaka isitiri ule baradhuli ule hasharati hasharati.
Kumbe waweza kujistiri, tendekeza tu. Waweza wakajistiri, waweza wakatembea vizuri, waweza wakawa hakuna zile entertainment zile za kumfanya mwanamume ukatoka kwenye timing. Wewe sasa yao mwanamke umeona mwanamke wa kiswahaba. Yaani wanawake wetu wengi wakifa Ramadhani peponi direct, hana hisabu. Lakini malanti lazima apitie custom. Kumbe yawezekana bado tu hawajaamua, waweza wasiifukize. Huwezi kumkuta mwanamke ametoka saa hizi hunukia nini? Hunukia nini? Udi. Mtana ni ununu, lakini malanti atakupita baba, hunukia kama jini akhi. Kila ina nyudi imezifukiza yeye. Nkipi kilomkataza? Hakuna makaa ya moto yako, udi hakuna, uko Ramadhani. Si hadithi, Ramadhani. Manake alokataza kufukiza hakukataza kwamba Ramadhani usifukize, alikwambia we mwanamke ukitoka usiipambe, we mwanamke ukitoka usinuketo, yani usinukie vizuri. Lakini hakukwambia ikija Ramadhani msitie hakuna hadithi hiyo. Wao wenyewe wakaamua, jamanini sasa ni tupige stop. Kuna ile ndia yaitwa Bisidiki ile. Ile ukipita malanti saa hizi wewe ukiingia nyumbani mkeo atakuuliza, utanambia mume wangu watoka? Manake hata nde ya ile ndia hunukia ni udi. Kutiziwe udi kila min baini aidihim saddan wa min khalfihim fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Huoni wewe usikia nyudi tu. Ile ndia wewe kiwa na jamu raha sana. Maana ukipita zile ndia za kupikwa pikwa halua hakupitiki kwa choshi. Lakini pale utafungua mwenyewe gari usikie zile harufu za nyudi. Hapa Harameni, hapa sijui nini, hapa sijui Kauneni, hapa sijui kila aina. Lakini sasa hivi ukipita tena mpita mwana mtu shishieni. Kila mwanamke ushishieni tasbihi. Kumbe waweza kuzanya na tasbihi, huitendekeza tu. Hapita malanti kila mmoja utizero tena, mashallah. Jamani, wajua saa nyingine mambo nitendekeza tu. Wewe ukipita duka hili Sudesi, ukipita hili Shuremu, ukipita hili, yani huyu Somali Flamim, huyu, yani ile Qur'ani unaisikia mix. Huyu uko Yasini, huyu uko idha wakati, huyu uko wasomaji wote utasikia. Ngoja itoke tu Ramadhani. Waimbaji wote utasikia hapo. Sasa alokwambia ikiwa si Ramadhani, akwambia bwana baada ya Ramadhani haifai Qur'ani. Nani? Saikolojia tu wewe umejenga. Leo madereva, alhamdulillah, tunao magari madereva Kiislamu. Hivi Ramadhani utampata ule dereva mashallah amekutilia Qur'ani au amekufungulia, pengine yeye hana gari lake halina Qur'ani, lakini ataitafuta FM ambayo inayo kwa ajili ya Ramadhani, au FM ambayo kwamba inao mawaidha. Ikitoka Ramadhani dunga flash, ikidungwa itaflash kila kitu. Qur'ani ulionayo kitwani yote itaflashiwa, maana hizo nyimbo zitakaopiga hapo, ya Rabbi stara. Sasa twaweza, lakini hatujaamua. Na dalili bado, angalia, hatujamaliza nusu ya Ramadhani. Wale walikuwa wakitembea uchi, hata mmoja akanambia, mashallah, nimeona mwimbaji fulani amevaa hijabu. Kamwambia Mungu amfuzishe. Yeye akanambia mimi, hii ya Ramadhani tu. Kamwambia mimi sijui, mimi nimenena Mungu amfuzishe. Si ameanza Ramadhani, Mungu atoboe. Wajua ile nia unaonuilia, mimi ni wewe ukinuilia, mimi inshallah sitotoka msikitini Ramadhani, ile nia yenyewe huwa imeshaandikwa kwenye ile pakiti, expiring date after 30, khalas ikifika ita expire. Na kuna zitu zingine ikifika kweli ile date ya expire kweli. Kuna zingine huwa imeandikwa tu, lakini mashallah ziko ngangari, zaweza kuendelea tena miezi miwili, miezi mitatu. Sasa wewe nia yako ni hiyo, umetia inshallah, mimi inshallah sitovua kofia Ramadhani nzima, siku ile Allahu akbar walillah, haya hadha firaqu baini Basi mwingine ushishie tasbihi. Kuna watu alhamdulillah Ramadhani wana tasbihi. Sijakwambia umeona wana tasbihi ameshika kwa ajili ya Ramadhani. Kuna watu ndani ya Ramadhani na nje, lakini kuna wengine kwa ajili ya Ramadhani mwate naye afanye nini? Lakini yeye mwenyewe usema wate tasbihi angalau kwa ajili ya Ramadhani. Kweli baada ya Ramadhani atatana nayo. Mwingine darasa, wate nisikize madarasa Ramadhani. Kimaliza Ramadhani, sijakwambia kuja darasani. Unajua mi si muhimu uje, mi muhimu niwe hukosi kusikiliza darasa, na si muhimu nisikilize mimi. Ule unayemwamini muhimu umsikilize, upate faida Ramadhani na nje ya Ramadhani, kwa sababu alilmu min almahdi ila lahdi, elimu huanza kuanzia ukizaliwa mpaka ukizikwa. Yaanza kuanzia uzaliwe mpaka uzikwe. Alimamu Ahmad mwanachuoni wakati wake, wanafunzi wake kwenda kumtembelea mgonjwa, mtu mzima mgonjwa kitandani, ushishe kitabu namna nini, taabani. Kamwambia, ya Imam, wewe hali namna hii? Asema natarajia nife, niandikwe nimekufa na huku natafuta elimu. Wakati wake hakuna wa kumsomesha yeye, lakini wako walionishinda mimi kielimu, hata nisome ngani kifa niandikwe amekufa na huku yeye watafuta hami na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna sehemu sita Muislamu akifa ataingia peponi bila ya kuhesabiwa. Sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Sita. Sehemu ya kwanza, mtu akifa utafuta elimu, haihesabiwi, lakini atafuta elimu ibtighaa wajhil, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ha? Siona mimi ngaa nipate mshahara, nipate kulipwa, mpate nini, mpate kazi. Mimi mpate kueneza, kuelimisha, kufahamisha, Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, mtu alokufa hungojea kuswali, uketizie hungojea kuswali. Ketie anangoja kuadhiniwa, unangoja alasiri. Salala saa 8 bado. Kwani makosa? Mbona kwenye mipira watu hungojea? Henda mpira ukatetezwa saa 10, lakini hiyo finali kuna open, wenda kuangalia opening ceremony, wenda kuangalia mpira bado. Keti waangalia opening ceremony. Mmeketi tu wangojea swala. Ukifa direct peponi. Sehemu ya tatu, wenda kuzika. Wenda kuzika na wewe mwenyewe huko huko na wewe uka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Afao kwenye mazishi. Sehemu nyingine mkwenda kumwangalia mgonjwa. Kitoka ule mgonjwa pigiwa simu ule, nasikia bwana fulani atoka hapo. Msikia habari yake, kunani mbona anitisha? Mtu hata bwana. Antoka hapa sasa hivi. Kwani alikuwa kufa ataka iwe sanga? Suala lilikuwa umeambiwa amekufa kisha akaja akakuangalia, au sio? Lakini amekuja kuangalia kisha la ajabu lipi? Kama ilikuwa la ajabu, mtu amekuja ukamwambia bwana Sheikh Izudin haanza kutoka. Haanza kutoka hapa. Sheikh Izudin mimi nimesikia kuanzia asubuhi amekufa. Hapo sasa jiuliza loko ya kuangalia wewe nani? Manake mwanzo amekufa kisha akaya kufanya nini? Hapa hapa keti, utatoka hospitali baba. Unena hapa. Daktari sitaki tena, nipekeni general ward. Mneka mambo private, huya kuangaliwa na watu kumbe na wamekufa. Sikutaki. Lakini hakuna cha ajabu. Mtu mwanzo amekuja akitoka akafanya nini? Huyu pia huingia peponi. Watu wangapi hao? Si wanne. Ni watano, lakini wanne. Wa kwanza tumesema ni atafuta elimu. Wa pili aloketi msikitini ungojea kufanya nini? Watatu alokwenda kuzika. Wanne mgonjwa. Manne ha? Ehe, watano la ilaha illallah, kwenda kupatanisha. Ameenda kupatanisha watu. Yeye ameenda kupatanisha watu, ndo huyo safari mwa kwa mwa.
Yani wasita nimemsahau sasa hivi, lakini baadaye hata kama hapa hapa naweza kuambia baadaye. Maana hadithi nikuisearch tu siku hizi, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu alituonesha wakati mlikuwa hatuamini, ukisikia kiswa cha Nabii Allah Suleimani na ule Hudu amwambia qala saatika bihi qabla an yartadda ilayka. Wai ataleta hata hajapepesa. Leo ingia Google wewe hapo kwa hapo kauliza kitu hapo kwa hapo kafanya hii Google haya Mungu au Google ya Mungu haiwezi. Wewe sasa hivi utaandika oh, Maka kuna mvua hivi sasa itakujibu. Huna kupiga bato nini nini. Watu walikiketi wakifikiria hizi aya za Nabii Allah Suleiman. Yani mtu amwambia takwenda mahala fulani chap chap, na hapo hapo nirudi kabla hili jito likiinuka halija. Akhi, kuna internet ziko speed, manake ni wewe tu useme Maka, isikie tu kitu kimekumwazi. Alikwenda saa ngapi, akaipiga picha saa ngapi, akarudi saa ngapi? Hapo kwa hapo. Kila imani zikiwa dhaifu, Mungu tuetea zitu za kufanya nini? Kututhibitishia kwamba haya maneno yangu ni kweli, haya maelezo yangu hayafai kufanyiwa nini? Wasiwasi. Watu walikiwa wakipata mushkil sana, ukiwaelezea ustadhi, lakini bwana yahi atoke Falastini afike paka Maarib, Yemen, Maaribu tena arudi nayo tena. Yahi walikuwa na power aina gani haya? Google ina power aina gani? Si wewe waiuliza kitu cha China sasa hivi ikakuletea nini? Majibu. Sasa hivi majibu ya China hichi kina kadhaa kadhaa chapatikana duka kadhaa. Manake mimi wewe weza kuingia tu mathalan ukauliza simu fulani bei yake China, pale pale itakuletea maduka ya China yote. Hili zunguka saa ngapi? Tuko hapa ilizunguka. Wewe hata kama CCTV, si ndio? Itakuletea hapo hapo. Kuna ofa hakuna. Kwa ufupi, lazima tuelewe kwamba kuna mambo Ramadhani yawezekana. Mabama zetu, mabinti zetu, makhti zetu, wake zetu, hela tianinia angalau baada ya Ramadhani mubaki malaika hivyo hivyo. Msirudi tena kule kwa ushetani na uibilisi, msirudi tena mkatembea tupu. Wanasiasa kumbe waweza kuwa watu wazuri, tendekeza tu. Sasa yao angalia wanasiasa, hufuturisha watu wazuri, hutembelea watu, henda kwa watu. Ngoja itoke Ramadhani, tamzengea mpaka unene basi. Wae saikolojia wamejenga katika saikolojia kwamba sasa twaweza, tunao time, twaweza kufanya mazuri, ingawa mengine wanaofanya wanasiasa sio malengo yetu wala sio mahitaji yetu. Sisi mahitaji yetu sikufungulishwa na ziazi bwana. Sisi tunataka majumbani maji yaweko, tupate facility, mahospitali, huduma, badala ya kutunulia ziazi za kufungulia mwadhini kila siku, zile senti wazikusanya wakapeleke mahospitalini kupatikane nini? Madawa. Unaja ziazi bwana. Lakini nitakalo kulizungumza ni kwamba waweza kuonekana na watu kila siku. Ikiwa Ramadhani waweza kutembea kila mahala, leo wakwenda kafungua mwadhini hapa, kesho kafungua mwadhini. Kwa nini na malanti hamwezi? Kuna mtaa usiokuwa na maskani Mombasa hii? Kuna mtaa usiokuwa na maskani? Hakuna. Yeo mtana nenda eneo la Makadara pale kuna mahoteli pale, utakutana na watu ukutani. Kesho mtana nenda hoteli kwingine, kuna mahoteli, utakutana na watu ukutani. Kama Ramadhani watoa ofa hiyo, siku hiyo ingia tu pale kibanda cha fulani, mwambie Lamini, yo wape kula bure wote wametalipa. Lakini tumejenga saikolojia Ramadhani ndio peke yake tunatakiwa tusaidiane. La, haitakiwi namna hiyo. Kumbe twaweza kusaidiana. Kadhalika ni mambo mangapi tumeweza kuyafanya ndani ya Ramadhani? Wakati ilipokuwa kabla Ramadhani, kila mmoja alikisema mimi sina time ya kumsaidia mtu, sina uwezo wa kumpa mtu, sina, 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 na kumbe aweza. Wallahi, lao tutaishi kisaikolojia kwamba twaishi maisha ya Kiramadhani, ila kwamba hakuna tu ile ulazima wa kufanya nini, kufunga. Waislamu tutakuwa mbele sana katika kusaidiana, katika kuhurumiana, katika kusikitikiana, katika kunasihiana, katika kupendana, katika kushikana. Lakini fikra ambayo kwamba inaotuharibu sisi ni baina kwa sasa ni Ramadhani, sasa si Ramadhani. Hakuna aloambiwa ikitoka Ramadhani tusifanye kheri. Nikisummarize haya yote niliyoyazungumza, Ramadhani ni mwezi wa mazoezi, mechi huwa baada ya. Lakini sisi kinyume, Ramadhani tutacheza mechi, ikimalizika tushamaliza. Ramadhani ni mazoezi, mechi yenyewe atakayetezwe baada, tournament yenyewe yaanza baada ya Ramadhani. Na ubaya hii tournament ya Mungu ametujalia mwaka mzima tu, yani miezi 11 tuna mechi, na ametupa nafasi ya mazoezi kwenye mwezi, yani ligi ni ndefu na nafasi ya mazoezi hakuna kupumzika baada ya Ramadhani. Ni waabudu rabbaka hata yatiyakal, basi we ni game leo huku leo huku leo huku leo huku, zikombe tofauti na zote watakiwa wewe ushinde. Na nafasi ya kufanya mazoezi ni katika mwezi. Kila mmoja angalie ana mazoezi gani ameyatukua, kuna mazoezi gani huya ulikuwa, kuna position gani we huiwezi baada ya Ramadhani. Ihakikishe kuanzia Ramadhani itilie nia, bwana, mimi haswa nataka kujaribu. Kwa nini mimi nje ya Ramadhani huwa mkali sana? Kwa nini huwa pressure nyingi sana? Uangalie utatia mazoezi gani ili baada ya Ramadhani uwe cool down. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, jana hatukupata masala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa sayyiduna wa khaliquna wa raziquna wa man ilayhi masiruna min ash-shahidin wadh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma in kana taqsiruna bi dhanbin irtakabnah aw ithmin iqtarafnah aw wizrin janaynah aw dhulmin zalamnah aw fardhin taraknah aw naflin dayya'nah aw 'asaynah aw 'isyanin fa'alnah aw nahyin intahayna ataynah aw basarin atlaqnah fa inna taibuna ilayka minhu wa mu'tadhiruna ilayka anhu wa nadimuna ilayka alayhi fatub alayna ya tawwab wala tutil alayna madah waruddana ilayka maraddan jamilan ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Kabla sijaingia kuzungumzia darasa langu, kuna nukta muhimu nataka nizungumze, asa henda tukanufaika nayo.
Tutarajialo kuwa tulimaliza kumi la kwanza kwa kufunga. Kwa nini nikasema tutarajialo? Kwa sababu hakuna ajuao alifunga au ameketi na ndaa, lakini tutarajia kwa Mwenyezi Mungu kuwa tulifanya nini? Tulifunga inshallah, na Mungu atutakabalie. Sawa liwe ni la rehma au si la rehma, Mungu aturehemu. Na hili tulioko, sawa ile maghfira, sawa lisiwe lina maghfira, Mungu atusamehe. Maana ni zita, kuna watu hakuna kumi la maghfira. Haya, si la maghfira, lakini tukimwomba maghfira Mwenyezi Mungu kwenye kumi hili tutakuwa tumefanya makosa. Sawa liwe ni la maghfira, sawa lisiwe la maghfira, sisi tutamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Na hilo la mwisho lilobakia, sawa wewe la kuwatoa shingo huri, si tunataka kuwatoa shingo huri na moto, Mungu atufikishe. Ila nukta ni itakayo ni hini, kuna watu alhamdulillah walijenga katika saikolojia yeye hawezi kufunga. Ukimuuliza bwana vipi Alhamisi na Jumatatu funga? Baba funga, mi kazi zangu ngumu. Lakini alhamdulillah hakuna hata mmoja magharibi upandishwa hospitali huko. Kuna mtu kila magharibi uko hospitali, nini? Ilikuwa taabani ile hadi ya mwisho. Kwa hiyo baada ya kupimaliza siku 11 imetabayan, ni fikra tu kwamba mimi siwezi kufunga Alhamisi na Jumatatu, lakini ukweli wa mambo, yes we can, twaweza. Kweli urongo? Lakini kabla ilikuwa haijaja Ramadhani, kila mmoja alikuwa, baadhi yetu yani, kuna watu alhamdulillah, haswa msikiti huu mimi nashukuru, mashallah, wewe ukija hapa Jumatatu na Alhamisi utafikiri ni nusu ya Ramadhani, mashallah. Sasa tuisi vingine ushirikiza wendao lakini sisi tutawadhania dhana njema wote. Lakini kuna kina sisi, Jumatatu Alhamisi nitafuturu wapi? Nitakula wapi? Daku nitalitoa wapi? Mimi mwenyewe kazi za dharubu. Lakini imefika Ramadhani hukuona dharubu yoyote, wajiona wewe chembecho watu wa kwetu amu hushuka nayo makini. Tena la mtu akakuuliza, oe, kukitangazwa ndo kuanza tena upya, zile zote zilopita hazimo. Hakuna neno, takwenda tu, shazoea. Manake kwa wengine itakuwa ni mtihani. Lao kukatoka tangazo, haya Kenya gazeti imetiwa. Nafikiri kadhi huyo hatakubaliwa. Kadhi ametangaza ule mwezi, zile siku zote 11 mlizofunga mwezi umeandamayana, kwa hiyo yeo ndo twahesabu. Mwambia nenda mbeo huko, punguza kadhi bangi, utatukana matukano yote, badala kunena alhamdulillah, tayari tutaanza tena upya. Manake lau sherehe hivi sasa, leo katangazwa ile World Cup ilikuwa makosa bwana, mwezi ulikuwa sio, kumbe mwezi wa sita ni unu, kwa hiyo itaanza tena nini sherehe, lakini ni ibada sasa. Lakini wako watu watasema naam, tuko tayari, we are ready, na tuanze tena tena, engeze maraini. Kule kwetu Lamu kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Gai au Gay, lakini ni jina si matendo, kwa Muhindi yeye. Sasa amu mzima ilikuwa Ramadhani huwezi pata mahala pa hoteli ya kula mtana, ikawa hoteli ni ya nani? Yake yeye tu huyu Gai. Sasa huyu bwana kwa kuwa Ramadhani hufanya biashara kweli kweli, wazungu wote enda kwake, akajua hii mambo ya Ramadhani mambo ya dini ya Kiislamu, akasema mimi nataka ile shekhe kubwa, ile shekhe kubwa ya Kiislamu. Akaitiwa Al-Habib Said Ali Badawi, akakaa naye akamwambia, Shekhe, mimi taangalia wewe taka Ramzan fanya miezi mbili na mimi takupa wewe kamishna, lakini Ramzan fanya miezi mbili. Kwa nini? Biashara inakuwa nzuri. Ona sasa yeye kwake mabsut, yeye kwake utononoka. Yeye hajui Huyo Saidi Ali alomuita, lao ingekuwa weza angesema hata miezi miwili hata mwaka, mimi niko tayari. Si Mtume swalla sallam alisemaje? Lau ya'lamu nnasu ma fi Ramadhan, lao watu watajua mazuri yanayopatikana ndani ya Ramadhani, latamannau an yakuna sanatu kulluha Ramadhan, wangetamani mwaka mzima iwe ni kweli. Kina gay wameiua, wataka miezi miwili wao lakini mimi na wewe Muislamu hatuyatamani hivi. Hivi kuna ule mwezi 29 wa Ramadhani kuangalia Shabani, kuna watu na hakika umeonekana hawataki tu kutangaza, iwe mkali. Yaani yeye hakuona na yeye hakubali, mi haikubaliki, ati leo mwezi hakuna, hawataki tu, wametugandamizia. Lakini akhi, wewe siku moja ulalamika, hawenge kwa hiyo miezi mbili ungekuwaje? Sasa hapa mwanzo tutapata kwamba ndugu zangu, ukweli wa mambo, sote twaweza kufunga Alhamisi na Ijumaa, lakini basi tu saikolojia ndio yatudanganya. Azimia inshallah, tutie azma inshallah, tukimaliza Ramadhani, Hamisi na Ijumaa, labda niwape faida moja, niwape faida. Kuna Mchina mmoja ni daktari, amesilimu kupitia saumu, sio alifunga akasilimu, alisoma kwa nini Waislamu wana program ya kufunga kwa mpangilio hunu. Sikiliza, mpangilio wetu tulopangiliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufunge namna hii katika mwaka mzima, tufulilize ima 29 days au 30 days katika mwaka mzima. Katika wiki twatakiwa tufunge 2 days. Katika mwezi twatakiwa tufunge 3 ayyamul bidh zile, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 10 na. Sasa akastadi wae, kwa nini iwekwe 13, 14, 15? Swala la kwanza. La pili, kwa nini iwe ni siku tatu? Kwa nini iwe Alhamisi na Jumaa? Kwa nini siwe Jumamosi na Jumapili, Ijumaa na Jumatatu? Namna, kwa nini haswa zikaja hizi siku Hamisi? Sawa. Akakuta akawa yuamchukua Muislamu anaifunga, akimfanyia uchunguzi, akifunga Jumatatu kuna nini? Na huyo asofunga Jumatatu kuna nini? Afungaye Alhamisi kuna nini? Na huyo asofunga Alhamisi kuna nini? Afungaye mwezi 13, 14, 15 kuna nini? Asofunga mwezi 14, 13, 14, 15 kuna nini? Afungaye Ramadhani kuna nini? Asofunga Ramadhani kuna nini? Iswaika, mshtuko aliopata ni hunu, kwamba haya maelezo yalikuja wakati wa miaka ya nyuma ya 1400. Hakuna kipima joto, hakuna hata ile sindano iliyowekewa ukatia hapa kisha ikatolewa. Pengine watu wengine wana harara, mtu pengine handa kutoka kula kasa, damu uchemka, kikitiwa kikapanda pressure mpaka mwisho, kaambia pressure iko juu. La, si pressure iko juu. Mmenifahamu? Au ukipata stress tu, ukipata habari ya kukushtua, kawaida pressure yafanya nini? Yaja juu. Hata wakati wa corona pale kuna bwana mmoja alipimwa, akipimwa akamwambia, mzee, temperature iko juu. Akamwambia lazima hiyo temperature iko juu. Mimi hivi sasa nimepokea simu si ya furaha, ndio imenipandisha, lakini niateni niingie ofisi yenu, nipeni dakika 10 tu, ofisi yao ina AC. Akamwambia sasa nipimeni. Haiko sawa, mungenitia kwenye corona bure. Sasa usipojua yale mazingira waweza kukihukumu kitu na kumbe sivyo kilivyo. Sasa akamtukua akapima, kupima akakuta maelezo haya, akasema haiwezekani. Huu Muhammad alitumia zipimo aina gani? Ehe, zipimo zenyewe ni zipi? Huu mwili wetu sisi, Mwenyezi Mungu ameujalia waingia vitu tofauti tofauti. Kuna vitu vikipambana vatoa faida na kuna vitu vikipambana vatoa ugonjwa. Na ndio ukaona hivi sasa hakuna kitu muhimu kama watu kutibiwa mpangilio wa lisho. Taka ule chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani. Ya si chakula hata mimi nilie tu, hivi vyakula vitakudhuru wewe. Ukila namna hii, ukila namna hii utadhurika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuja akatwambia nyinyi musile mpangilio hunu hunu hunu, yale tukataza kwamba tusile kwa mpaka ukatakana, basi hilo tu. Lakini ajua kwamba kuna watu wapenda tanakal faladhatul hawa fi tanakuli, kuna vyakula 50 kwenye meza vionje vyote, kama vitapandisha sukari, presha, nini, shauri. Mwana mtu akimaliza kwamba leo nasinzia sana. Usisinzie wewe, umemix vitu 50 tumboni, hata blender ushindwa kuzimix hizo. Yaki kuna watu akipambana na bure hataki kujua, ataonda kila kitu. Sasa ndo pale kukawa sasa ndani huroroma hutokota, kwambia nasikia gesi, zengea mtungi uyaze. Watu lalamika gesi imepanda, wewe waisikia wataka kuitupa, tuyazie sisi. Sasa wakakuta katika mwili wa mwanadamu kuna vitu vaitwa khalaya, cells au bakteria. Kuna bakteria za umbika ndani ya mwili. Hizi bakteria hakuna dawa itakaoweza kuua ila kufunga. Kuna bakteria wewe kwenye mwili wako, piga madawa yoyote, hata dawa ukimpa yeye pia zile dawa kwake ufanya nini? Kufa kwake ni asipate kula. Sasa hawa wadudu wako aina hini. Kuna wadudu wakikaa siku 4 mfululizo hutoboa, lakini wakipata gapu baada ya siku 3, siku moja kawa hakuna kula, halas humalizika. Na wao hawaanzi kufanya kazi ya kukula wewe, ya kukudhuru wewe, ila baada ya siku 4. Ukaambiwa wewe si umefunga Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, usifikishe Jumatatu wala. Ukila Jumatatu nazo zitakula. Funga. Sasa Jumatatu wao ndo siku yao ya kuanza kufanya nini? Ukifunga hao hufa. Subhanallah. Subhanallah. Mungu amewaumba hii, si wewe Alhamisi umetoka kwenye kufunga, Jumamosi hawana tatizo na wewe, bado hayaweza. Kama ule kijana bado hunyonya na hayamea meno, ule mama wa hachi kumpa titi, au sio? Lakini akimea meno huwa hucha, huwa kimekuwa kiadui, mara kiu wamenifinya. Sasa na yeye kama ule kijana huwa bado hayaweza kufanya chochote Jumamosi, Jumapili hayaweza. Sasa Jumatatu ukila atakula, ukifunga umemuua. Ukitoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi ya kungoja mbe, hujapata siku 4. Yeye hatari yake akipata siku ya tatu mfululizo, siku ya 4 bila kukiwa kutaendelea kula hata kutafuna. Na cha ajabu, vidudu hawa hawa kwa mwanamke hufanya kazi ila siku ya hedhi. Siku ya hedhi hawaji, sababu Mwenyezi Mungu ajua mwanamke atafunga yeye siku ya hedhi. Sijui mmenifahamu hapa. Ile hedhi ni protection, huwa na hawa zidudu kabisa. Mwanamke akiwa kwenye hedhi asli hawaji, hawaumbiki. Kwa sababu gani? Mungu alijua huyu mwanamke siku za hedhi hawezi kufanya nini. Sasa ya nini nimpe maradhi haya? Nimpe vidudu hivi? Na vidudu hivi dawa yake ni kufunga, na huyu hawezi kufunga. Subhanallah, subhanallah. Haya, kuna hawa tumewajua ni wa wiki, kuna wengine ni wakubwa zaidi hao. Hawa ukiketi siku 18 Bila ya kufunga ndio waanza kufanya kazi, ndio ikawa wewe mwezi 16, 16, naam, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Yaani wewe lazima katika mwezi hizi siku tatu kwako zitakuwa umezifanya nini? Umezipa nini? Umezifunga. Umemfanya ule asipate 18 days, hapati. Alafu hivi vidudu hufanya kazi wakati mwezi ukiwa mkali. Cha ajabu yenyewe, siku mwezi hakuna mwezi. Unajua sisi huona ule mwezi ule umeanza mdogo, mara umekuwa mkubwa, si huona ni design tu, lakini kumbe kule ule mwezi kubadilika. Mwenyezi Mungu asemaje? Wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil la shamsu yanbaghi an tudrika al qamara wala al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Kila kiliyoko mbinguni kina kazi. Wewe wajua? Kama hujui jua. Sitofanya kiswa cha Juha. Juha siku moja alisimama mbele ya watu akamwambia salamu alaikum, watu wakamsalamu. Mwajua? Watu wakamwambia hatujui. Juha akamwambia niliona mwajua, mnaambia na mimi. Siku ya pili wale watu wakasema bana, huyu na kesho atauliza swala hili hili. Tukimuuliza mwajua, tumwambie twajua. Jua siku ya pili akasimama, mwajua? Watu wakamwambia twajua. Basi naja kuambia kama mwajua. Siku ya tatu akaamua kwamba akiuliza nusu tuseme, nusu tuseme hatujui. Jua mwajua, wengine hatujui, wengine twajua. Sema wajuayo waambie ambao utesi wote, utesi. Mwajua maana utesi? Ugomvi. Watu mara nyingi hugombana hizi siku tatu. Talaka nyingi hupatikana hizi siku tatu, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 10 na hakuna siku presha hupanda zaidi kama hizi siku tatu. Subhanallah. Takwimu, mwasemaje takwimu? Statistics, sijui mwahitaji? Ha? Statistic, takwimu yasema siku mwezi 13 pressure ndo high, the highest pressure. Mwezi 14, mwezi sasa ukaambiwa wewe funga at least ukontroli pressure yako. Hii ndo siku hii baba, usijaribu kumchuni mtu. Kama kutupia mate atakutupia kofi. Hata kuchapa, anipiga nkuaje? Si yeye, ni hizi siku sizo. Sasa sisi tukaekewa kufunga. Sasa wale wadudu nao hawafanyi kazi mpaka kwa lile jezi. Kuna mwezi na likiwa kubwa jezi, usite jizi, jezi. Yaani lile mwezi kubwa lile. Le full, mnalitaje full moon. Sasa ile full moon ndo na full pressure. Siku zile mtu hasira ni haraka haraka sana. Na ndio haipendezi watu kufanya mandhari. Wale wazungu henda wakakwambia waenda kuangalia full moon. Ni kiwafanyao mara nyingi ni yale mashizi mashizi yao, wakawa sasa wao ni watu. Lakini si siku za kutakiwa watu waweko, yani jambo dogo waweza kukosana na mwandani wako. Sasa ndio tukaikiwa tufunge. Sasa kisha kuna na mienyewe hiyo mianakonda hiyo. Ukikaa miezi 12 bila kufunga haitakutafuna. Lakini sasa ukifika mwezi 11 ndio yataka kutoa roho. Mwezi wa 12 wewe ufanya nini? Wafunga Ramadhani. Umeshawavunda. Yaani kama ikifika kwenye kuzaliwa wewe ndio wakata kitwa. Wakizaliwa uzaliwa wakati wa chaka taishi. Wale mbuzi wazaliwa wakati wa ukame uishi? Ndio wao miskini wakizaliwa uzaliwa hawapati chochote. Sasa wakupate wewe hufungi Ramadhani. Angalia wewe uona ufunga, Mungu ametuambia tufunge.
Mungu amekutibu, Mungu hukutibu, kwa sababu programu uliotengezwa wewe ni kwamba ni kama ile gari. Ule mtu akwambia, ah, mimi mashallah gari yangu sijabadilisha oil, kwanza ninunue. Yeye huyo mwerevu, kumbe hajui ni yuaidhuru gari yake. Gari imefika service na mimi hata sijabadilisha oil ile ile, kwani si chafu? Ah, chafu lakini siko. Wewe hujui, lakini siku gari itakapofanya nini kunoki ndo utajua hapo. Ngambia ilikuwaje ikanoki? Kwa sababu wewe ubadilishi oil. Ah, basi mimi naona basi iki mpaka ikauke. Eh. Sasa wewe waona wafunga kwa ajili ya Mungu, kumbe wewe wafunga ni kwa ajili ya injini yako wewe mwenyewe. Wewe ndio ufaidikao na hiyo saumu. Subhanallah. Huyu bwana akasilimu, daktari mkubwa ndani ya China, na wengi husilimu kwa kuusoma Uislamu, wengi sana. Lakini ajabu, sisi Waislamu, huu Uislamu tumekaa nao kama kitu culture. Culture mambo.